Kweli kweli
Na moja kwa moja tukizungumzia katika habari za muziki na tukijelea katika nchi ya Tanzania, tukizungumzia kuhusu mwanamuziki mashuhuri alijulikana kwa jina la AY ambaye ameliteka soko la Bongo Flava na Afrika mzima kwa ujumla. Huyu tukimzungumzia AY, jina anaitwa Ambwene Allen ambaye ni jina iliyopewa na wazazi. Amezaliwa tariki 5 Julai mwaka 1988. Kwa sasa ana umri wa miaka 43. Asili yake ni kutoka Mtwara, Tanzania. Aina ya muziki anaofanya anafanya Bongo Flava, hip hop na ana kazi yake moja tu ya mwanamuziki. AY ameacha alama kubwa katika tasnia ya muziki nchini kwa nyimbo zake maarufu kama Raha Tu 1 na 2, Raha Kamili, Machoni kama Watu na Binadamu, miongoni mwa nyingine nyingi ambazo amezifanya. Umaarufu wake haukuishia Tanzania pekee. AY anafahamika pia katika nchi za jirani kama Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na hata kusini mwa Afrika. Hapo awali alikuwa mwanachama wa kundi maarufu la East Coast Team ambalo liliongozwa na Gwamaka Kaula, King Crazy GK pamoja na Kamisi Mwijuma alijulikana kwa jina maarufu kama Mwana FA ama Mwana Falsafa. Kundi hili lilikuwa na makao yake eneo la Upanga jijini Dar es Salaam. Kwa sasa AY anaishi nchini Marekani ambako anaendelea na shughuli zake za muziki na mitindo. Katika safari yake ya muziki, AY pia aliwahi kushirikiana na ndugu wawili ambao ni mapacha kutoka katika nchi ya Nigeria wanaounda kundi la P Square, hatua ambayo iliongeza upekee na umaarufu wa hadhi ya kazi zake kimataifa. Na AY aliweza kutoa albamu kama Raha Kamili iliyotoka mwaka 2003, Hisia Zangu iliyotoka mwaka 2005, ya tatu Habari Ndiyo Hiyo iliyotoka mwaka 2008. Viungo vya nje, tovuti rasmi ya AY ilihifadhiwa tariki 20 mwezi Aprili toka mwaka 2028 kwenye Wayback Machine. Habari za AY katika tovuti ya Swahili Remix ilihifadhiwa toka tariki 24 Januari mwaka 2007 kwenye Wayback Machine. Na maelezo mengine endelea kufuata MWK. Mimi ni mtangazaji wako Eric Neso na makala haya ni kutoka kwake msanii maarufu AY ambaye sasa hivi anaendelea kufanya kazi zake. Juzi juzi tu ameachia ngoma kali akimshirikisha Harmonize. Una mtazamo gani kuhusiana na msanii huyu ambaye ana alama kubwa, ana mambo mengi aliyoyafanya katika kuimarisha Bongo Flava ambayo ni tasnia ya muziki wa nchi ya Afrika ya huko mashariki, ambako ni huyu AY katika jiji la Tanzania, huko jijini Dar es Salaam kama kawaida.
kweli kweli kweli.